Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Simba Sports Club walipata ushindi wa bao 2-0 pale Highland Estate Mbeya Mbarali dhidi ya Ihefu, ambapo Ihefu wamekuwa wakitengeneza rekodi ya kuzifunga timu tangu raundi ya pili imeanza pale kwenye uwanja wao. Mambo vipi?
Sawa, inakuwaje?
Safi. Kwa majina ni nani?
Naitwa Saidi.
Wewe ni shabiki wa Simba sio?
Mshabiki wa Simba.
Ushindi dhidi ya Ihefu umeupokeaje?
Nimepokea vizuri kwa furaha.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye mchezo wa jana?
Kitu gani kimemfurahisha kwa mchezo wa jana? Kilichomfurahisha ni ushindi uliotokea.
Sasa pale Highland Estate Mbeya kwenye uwanja wa Ihefu timu nyingi zimepigwa pale ikiwepo Young Africans wakiwa wameacha pale bao 2-1, lakini pia Azam FC wamefungwa. Wewe unadhani timu yako kushinda, siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio tuseme ni ubora wa Simba ilivyokuwepo sasa hivi. Simba ya zamani na sasa hivi ishabadilika. Tofauti, japokuwa kuna marekebisho kidogo, lakini kidogo hapa ilipo ipo kwenye standard.
Marekebisho unayoona wapi wakati timu gari limewaka, Baleke kila mechi anatia kamba?
Baleke kila mechi anatupia kamba kwa sababu ni kazi yake. Ila marekebisho ya Simba pale yapo sehemu mbili muhimu au tatu. Ya kwanza kiungo namba 6 hatuna, alafu beki namba 5 hatuna. Au marekebisho ambayo inatakiwa viongozi wakalie chini. Kwenye forward wakiongeza hata mmoja basi wote wanatosha.
Okay. Mpaka sasa tunaona Baleke ana goli 7 kwenye NBC Premier League, kwenye FA ana magoli 4, lakini pia CAF ana magoli 3. Performance yake unaionaje ikiwa ni mchezaji tu ameingia dirisha dogo?
Performance yake inakuwa vizuri kwa sababu anaenda kwa kasi. Ndio forward tunayohitaji kwa sasa, ila tunachoomba aongezewe nguvu, asiwe mwenyewe. Ongezewe nguvu, kama wana uwezekano wa kuwaleta hao wanaosema basi walete, lakini hawa kama huyo hapa hafai huyo, achana wachane naye tu.
Nani tena havai?
Huyo anayesema Adebayo huyo hafai, achane naye.
Oh.
Amtafutie tu kijana mwenzake yule pale, halafu na namba 6 na namba 5, hapo Simba tayari ishakuwa vizuri.
Wewe kitu gani kinakuthibitishia Adebayo hafai wakati watu wanamuimba?
Adebayo hafai kutokana na standard iliyokuwepo kwenye nchi hii. Adebayo ni mchezaji wa kiwango cha juu, hatukatai. Ashacheza level nyingi, lakini kwa level za standard ya Tanzania hamna, itabaki kuwa sifa tu. Atabakia kama hawa kina Kapongo, sijui nani wa Yanga huyo waliokuja hapa, hamna kitu.
Nani Dumbia?
Akina Dumbi amani kelele nyingi, tumemleta nani nani sijui nini.
Dumbia bado hajaingia kwenye kikosi ile kuform, lakini unaambiwa ni beki moja hatari.
Kuingia kwenye kikosi sio shida, kwani si tunaye namba 6 hapo na anaitwa nani, sikafanyia sababu dakika 20 tu.
Sawa dogo.
Sawa dogo. Sasa yule mchezaji unasema kwa ni mchezaji atasaidia kwenye Super Cup.
Mechi fitness hana kwa sababu hajacheza mpira muda mrefu, lakini ni noma yule.
Fitness huwezi ukaionyesha kwa mwaka. Mechi fitness yani kiasi ya siku 2 siku 3 ndio unakaa sawa kama mchezaji. Kwa sababu sasa hivi Simba anakabiliwa na mashindano mengi. Ana FA, ana ligi, ana klabu bingwa, halafu ana Super Cup mwezi wa 8. Sasa unafikiria kinachokuja ni nini? Kwa hiyo hizo nafasi inabidi wazifanyie kazi. Wasitafute mchezaji wa kwenda kuona amemaliza nini mkataba. Waende kwenye vilabu kuangalia kuwa huyu mchezaji ni tegemeo. Waende wakafungue pochi. Biashara ya kusema kuwa hili pochi unalinunua, na achana na biashara hiyo.
Yaani kama vile ambavyo wamefanya kwa Baleke unataka iwe hivyo.
Kwa Baleke yule mchezaji wa mkopo tunajua hilo. Kilichobakia sasa hivi wanakaa chini naye wanamsajili moja kwa moja. Lakini hao waliobakia sasa waachane na usajili wa kina Babla kutuzungusha sijui vipi sijui vipi sijui vipi sijui vipi. Sasa hivi na wanyoke. Yaani msimu huu ni msimu wa kunyoka. Hapa tulipo sio swala la kupitia cross cross. Yaani hawa mauzauza pale Simba inatakiwa atoke. Kwa sababu isingekuwa mauzauza Simba isingekuwa hapa. Isingekuwa hapa, ingekuwa mbali sana.
Sana. Lakini sasa hivi mauzauza eti tunamsajili huyu, anasajili, baada ya kutafuta wachezaji walio, kwa sababu Simba hakutakiwa kusajili wachezaji watano, sita kutokana na kiwango kilichokuwepo miaka miwili iliyopita, itakiwa wawili wenye quality, unakuja wawili wenye quality, Simba isingekuwa hapa. Kwa hiyo sasa hivi kilichokuwepo hapa kubomoa na bomoa wachezaji wao ambao hawana maana, afu waleta wachezaji watatu. Yaani kwa awamu hii dirisha kubwa hili wasajili wachezaji watatu muhimu, sio wachezaji watano ili mradi, wachezaji watatu muhimu. Sio kuja kuanza kutest test. Hamna kutest mitambo pale, unatakiwa unakuweka mtu ngoma inaingia kama baleke tu.
Kwa unavyoona wapinzani wako da Young Africans nao usajili wao kwa kona kona au wao wamenyooka, maana performance yao sio mchezo misimu miwili.
Unajua da Yanga Afrika walijifunza kutokana na makosa. Walipigwa sana. Washapigwa kwa kina Emmanuel Okwi. Amekuja mtu kaingia kona nje bwana, mkataba wa miaka miwili, kumbe ni mkataba wa miezi 6. Washakuja akina Morrison, washakuja kwa huyo akina nani huyo, wachezaji kama watatu hivi. Kwa hiyo swala ambalo ndio maana yule nani huyu anamuita nani huyu kiongozi engineer hakuingia pale kwa sababu ya kusema kuwa aionyeshe, aliingia pale kwa kumaanisha kuwa yeye kama yeye awe ndio mwenye timu, awe ndio anayesajili, hamna kuuliza kuwa bwana mwenyekiti tumefanya vipi. Yeye awe ndio engineer. Ndio maana pale akiamua mchezaji anamfuata yeye kama yeye. Sasa pale napo tunataka mo biashara ya kumtuma mtu achana nayo. Wewe ushamhitaji mchezaji, jamani, mchezaji kadhaa anafaa nini, yupo kwenye timu yake, ana mkataba, nenda kaongea na klabu yake, elewaneni, toa pochi, sasa tuma watu wakamchukue.
Kwa hiyo unataka Simba ige mfano kwa Yanga?
Weke mfano kwa Yanga. Kuna vitu vya kuiga. Engineer amekuja kwenye ustandard wa soka la sasa, sio soka la zamani. Soka la zamani wale viongozi mnaoweka, anakuja anaangalia tumbo lake, haangalii manufaa ya watu au manufaa ya timu. Anaangalia tumbo lake kwanza lishibe. Ndio shida hiyo iliyokuwepo Simba hapo.
Wakati kuna mashabiki wa Simba nasema Yanga amepigwa kwa Aziz Ki.
Watu wanaumia. Aziz Ki ni mtu mzuri, lakini Aziz Ki soka lake lingekuwepo Msimbazi ingekuwa zaidi, kwa sababu aina soka lake ni ile la Msimbazi, sio la Yanga. Ndio maana ukamuona Aziz Ki.
Kwa nini?
Kwa nini?
Sijakuelewa.
Unajua Aziz Ki ukaenda ukamuunganisha na Chama, basi performance yake sio ya nchi hii. Lakini pale amekutana na watu si tofauti, tofauti. Unajua kila mtu ana standard yake. Hata Chama ukimpeleka Yanga pale, inawezekana akawa mauzauza. Japokuwa Tanzania hii hakuna kama Chama, lakini unaweza ukamweka peleka Yanga pale akawa mauzauza. Kwa hiyo ndio 16 wala haina shida.
Sasa tarehe 16 dabi unaionaje?
Baleke tu, ila asimpige misumari. Wasipompiga misumari, nani huyu Mayele achukui huyo.
Unamaanisha nini? Misumari ndo nini hiyo?
Misumari uchawi wao wanaotumia. Wasimpige tu misumari. Wasipompiga misumari Mayele achukui top scorer.
Dabi si lazima misumari ihusike.
Misumari wasipige wachezaji na wapige timu kwa ujumla, na waloge uwanja na wachane na wachezaji. Tunahitaji apate top scorer yule. Yule kifaa kile baba.
Safari yake unaona ipofikia ligi, mechi zimebaki takriban kama 5 hivi, labda anaweza kumfikia Fiston Kalala.
Anamfikia. Kwa sababu Fiston Kalala ile ni jina tu, kwa sababu Yanga walikuwa hana ufumbuzi. Yanga ni watu ambao walikuwa hana ufumbuzi wa swala lao. Wamepata ufumbuzi wa swala lao kwa Mayele, ndio maana Mayele wanampaisha kuwa Mayele ni mtu mkubwa. Lakini ukiniuliza mpaka sasa hivi Mayele ana misimu miwili na nusu. Tukitafuta top scorer atatoka? Subiri baba. Tukitafuta top scorer atatoka? Top scorer wa nini wa mzula uliopita ni George Mpole. Sio nani? Anaelekea bado ligi haijaisha. Hakuna. Hakuna. Wewe kaa utulie. Hakuna. Top scorer sasa hivi aliyokuwepo kwenye standard ya sasa hivi ni mzee wa hat-trick. Ukisikia Baleke kaa utulie. Ana goli 14 mechi 14. Ana goli 4, ana mechi 4 goli 7. Sasa unamfananisha na mtu aliyecheza mechi 16. Wewe vipi bwana? Kaa utulie kwanza. Kaa utulie, utulize pressure, wala usijali. Hii madafu tu hii.
Sasa nini la mwisho la kuambia wadau wa soka kuelekea tarehe 16?
Wadau wa soka waambie watulie, wasio na pressure. Wasio na pressure. Ngoma hapo uwanja wa Mkapa hapo.
Asante sana kwa maoni yako.
Alafu kingine, hii serikali inaifanyia ule uwanja marekebisho vizuri. Wasilete ujanja ujanja nao Simba na Yanga. Na wafanye marekebisho yanayohitajika. Sio tuumize vichwa vyetu kuangalia uwanja wa mpira.
Mechi inaendelea, ngoma inazima.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.